Habari, sisi ni vijana wahandisi kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine Morogoro. Tunapenda kukujuza njia zinazoweza kuboresha maisha yako kupitia ufugaji bora wa kuku. Ambatana nasi kujifunza. Karibu.
Hatua ya kwanza, chagua vifaranga wenye ubora. Vifaranga hawa tunaweza tukawapata katika makampuni mbalimbali. Kama tunavyoona hapa, kuna kampuni inaitwa Silverland, kuna jingine linaitwa Interchick, pia kuna jingine linaitwa Mkuza. Na vifaranga hawa pia unaweza ukawapata ukiachana na makampuni haya, ukawapata katika kutotolesha mayai yako mwenyewe, amini ukaenda kuyatagisha. Hatua ya kwanza ni kuchagua vifaranga wenye ubora. Vifaranga hawa tunaweza tukawapata katika makampuni mbalimbali. Kampuni la kwanza kama tunavyoona box hapa linaitwa Silverland, pia kampuni nyingine inaitwa Interchick, na pia kuna kampuni nyingine inaitwa Mkuza. Ukiachana na njia hizi, pia unaweza ukachukua mayai yako binafsi ukaweza kuenda kuyatotolesha katika incubator ambazo zinakuwa zinapatikana katika maeneo mbalimbali. Na pia unapoangalia vifaranga unatakiwa uangalie kama utachagua layer au broiler. Unapochukua layer unatakiwa uangalie wale ambao wana uwezo wa kutaga mapema na wanakuwa wana uwezo mzuri, na at least kwa mwaka wanatakiwa watage mayai 250. Pia ukiwa unachagua hawa broiler ambao tunasema ni wanyama, unatakiwa uangalie wale kuku ambao wana uwezo wa kukua mapema sana, ina maana wanakuwa na mwili mzuri ambao unaweza kukusaidia wewe kupata nyama ambayo itakuongezea wewe kipato. Asante.
Hatua yetu ya pili, kama tulivyosema, ni kwamba kuku anapaswa apate chakula bora na chenye virutubishi vyote. Mfugaji anaweza kupata vyakula vya kuku mbalimbali, vya broiler au vya layers kutoka kwenye makampuni ambavyo tayari ni vyakula vimeshachanganywa kabisa. Makampuni hayo ni kama vile Hills, Silverland au Tanfeed. Pia mbadala wa kupata chakula kutoka kwenye makampuni, mkulima au mfugaji anaweza akachanganya chakula chake mwenyewe kwa kuweka virutubisho vyote kama vile mahindi, pumba, damu, dagaa na vitu kama hivyo ili kuongeza virutubishi kwa kuku. Lakini kitu cha msingi cha kuzingatia ni kwamba hivi virutubishi anapaswa hakikishe vimekauka vizuri, lakini pia anajua vimetokea mahali gani ili kuepusha magonjwa ya maambukizi kwa kuku kama vile homa ya matumbo ambayo ni ugonjwa unaosababisha na chakula kutokukauka vizuri. Lakini pia katika kila hatua ya ukuaji kuku anapaswa ale chakula ambacho kinaendana na umri wake. Kwa mfano, kuku broiler anapaswa kuanza kula na starter ambayo anakula kwa siku ya kwanza mpaka siku ya 18. Anapofikisha siku ya 18 mpaka ya 32 anapaswa kula aina ya chakula kinaitwa grower, na wakati anapouzwa au kuanzia siku ya 32 mpaka muda watakapoisha bandani wanamalizia na finisher. Asante.
Hatua tatu ni kuhakikisha kwamba mabanda ya kufugia ni makubwa, yenye hewa ya kutosha na safi muda wote. Vitu muhimu vya kuzingatia wakati wa ujenzi wa banda ni pamoja na mabanda yanatakiwa yawe na madirisha makubwa kwa ajili ya kuingiza hewa. Pia mabanda yanatakiwa yajengwe sehemu yenye mwinuko kwa ajili ya kusaidia wakati wa kufanya usafi. Pia mabanda yanatakiwa yawe na vichanja ndani yake kwa ajili ya kusaidia kuku kuweza kupumzika, hasa kuku wa mayai. Mara baada ya kuku kuisha bandani, banda linatakiwa lisafishwe vizuri na pia dawa inatakiwa ipigwe, kwa mfano aina ya Virid kwa ajili ya kuepusha maambukizi. Pia pale vifaranga wanapoingizwa bandani, wanatakiwa watandikiwe matandiko safi, kwa mfano maranda ya mpunga kwa ajili ya kusaidia kuongeza joto. Pia ndani juu ya maranda ya mpunga inatakiwa wawekwe magazeti kwa ajili ya pia kuongeza joto. Pia tunaweza tukaongeza joto katika mabanda hayo kwa kutumia majiko ya mkaa au kwa kutumia umeme au pia kwa kutumia viungo. Asante.
Namba 4, hakikisha kuku anapata chanjo sahihi kwa wakati sahihi. Ni muhimu kuhakikisha kuwa kuku au vifaranga wanapata chanjo kulingana na umri alionao. Mfano kuku aina ya broiler, kwa wiki ya kwanza anapata chanjo ya Newcastle, wiki ya pili anapata chanjo ya Gumboro. Mambo muhimu ya kuzingatia wakati, kabla na baada ya chanjo. Jambo la kwanza, hauhitajiki kumpa kuku chanjo kipindi yupo kwenye dozi, na kuku akiwa amechoka tunampa glucochip. Jambo la pili, chanjo inatakiwa kuhifadhiwa sehemu yenye ubaridi, mfano jokofuni. Jambo la tatu, maji ya chanjo na vyombo vya kulia kuku vinatakiwa kuosha kwa maji ya kisimani au mtoni, untreated water, mfano bombani. Jambo la nne, ile chanjo ukishawapa kuku inatakiwa kukaa ndani ya banda la kuku masaa 2. Baada ya hapo inatolewa na kumwaga mbali na banda la kuku, mfano chooni. Asante.
Kwa kuhitimisha, ufugaji wa kuku hawa una faida nyingi zikiwemo: mayai na nyama yake hutumika kama kitoweo, Na maganda ya mayai pamoja na manyoya yake hutumika kama mapambo.
Pia kuku hawa wana faida, huongeza kipato cha familia, kinyesi chake hutumika kama mbolea katika mashamba na nyama yake nyeupe haina madhara katika mwili wa binadamu. Asante.